La Tanzania. Na mimi ningependa niangazie mambo kama matatu hivi. La kwanza, tozo kwenye miamala. Hii ni kanuni tulipitisha uhalali hapo wa kutoza. Waziri na serikali wamekwenda kutengeneza kanuni, lakini jambo limekuwa kubwa na lina interest kwa umma. Watu ukiwasikiliza hivi wananungunika na jambo hili. Sasa serikali, nafahamu linaweza kuwa ni jambo la kibajeti, linagusa mapesa ya serikali, lakini umesikiliza hapo, pesa imepungua, miamala imepungua, liletwe hapa, kama si kwenye bajeti, kwenye sheria ndogo, si tuwaoneshe namna gani unaweza ukatoza miamala, wananchi wakawa na amani, wamerelax vizuri, pesa ikaongezeka, na pesa ikiongezeka ndio maendeleo ya nchi yatakuwa yanakuja. Kwa mimi nashauri jambo hili la tozo ifike pahala. Mheshimiwa Rais alishatoa mwelekeo, tufanyie kazi jambo hili, liletwe basi tuweke utaratibu sasa. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni tamko la umeme 27,000. Ili jambo linaweza likafitinisha watu na Chama chetu cha Mapinduzi. Na mimi kama mnufaika wa Chama cha Mapinduzi, jambo hili limesemwa kipindi hiki, liletwe bungeni mkutano unaokuja, tuwasaidie wenzetu wa TANESCO. Maana yake nini kutoza 27,000 kwa Watanzania ambao wameusubiri umeme kwa miaka mingi? Sasa umefika, huu sio wakati wa kuambia tena 27,000 inaondoka. Unajua ilikuja kwa sababu kuna mkanganyiko na TANESCO lazima wafahamu, hawatupi umeme bure, tunalipa luku sisi tena kwa pesa nyingi.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa.
Mwisho, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Polepole, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Engineer Manyanya.
Asante. Nadhani unatakiwa kukaa kwanza. Asante Mheshimiwa Spika, nilikuwa napenda kumpa taarifa aliyekuwa anazungumza kwamba jambo hili kamati imeliangalia kiundani na ilishaongea na wizara kwamba wao wataweza kuleta ufafanuzi wa bei mbalimbali ambazo zinahitajika ili kamati kwa pamoja tuweze kuangalia na wenzetu pia kwenye bunge waweze kupata taarifa. Kwa hiyo kimsingi dhamira ilikuwa njema kwamba bei pengine ile ya umeme sasa imekuwa ni ndogo sana, lakini sisi tumesema tuliangalie kwa mapana ili tuweze kupata namna bora zaidi ya kushughulikia. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Humphrey Polepole, malizia mchango wako.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Injinia Manyanya ni mama yangu na nimepokea taarifa yake, lakini kule kwenye sheria ndogo hili halijaja bado, ndio maana naiomba serikali ilete kwenye mkutano unaokuja kama sheria ya tafsiri inavyoelekeza, ili sisi kama bunge na kwenye kamati ya sheria ndogo tusaidie kusema watu hawa kwa nini tunasema 27,000 kijijini na maeneo ya pembezoni, kwa maana hiyo na kwa maslahi mapana ya Chama chetu cha Mapinduzi. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la sheria yetu ya madawa na vifaa tiba, iko pale, tumeipitia. Wanasema ukitaka kufanya majaribio ya kitabibu au clinical trial, Mtanzania mgunduzi kagundua dawa, unatakiwa ulipe kule kwenye fees and charges dola karibu 3,000. Nani anaweza kutoa dola 3,000 kwa kugundua dawa ya corona? Nani anaweza kutoa dola 3,000 kwa kugundua dawa ya kifua kikuu au na mambo kama hayo? Ninaomba vitu hivi viwe katika namna ambavyo itakuza ugunduzi katika nchi yetu ya Tanzania.
Taarifa. Taarifa.
Asante sana, naunga mkono hoja.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Godwin Mollel, mchangiaji.